Matumizi ya udongo huu kwa sababu mwisho wa siku unakuwa umedhibiti magonjwa. Kwenye kitalu cha kawaida kwenye udongo kuna hatari kwamba kuna magonjwa mengi kama yale magonjwa ya minyoo, nematodes, yanashambulia mimea kwenye udongo, kwenye ardhi. Lakini udongo huu utakuwa umehakikisha kwamba una uwezo wa kutunza mimea yako bila kuambukizwa au kushambuliwa na wadudu mbalimbali ambao wako katika udongo wa kawaida. Kuna siku naweza kumwagilia na kuna siku ambazo siwezi kumwagilia kutokana na hali ya unyevu ya udongo wenyewe katika tray. Nitafunika hivi, alafu kisha nitakuwa nachukua hiyo sprayer ya maji kidogo yenye mvuke na nyunyizia hapa kila siku au kila baada ya siku mbili kutokana na hali ya hewa yenyewe hali ikoje. Na nikiona tu imeanza kuota nitafunua hii shade net. Unaiona hii shade net ni neti maalum. Sio kila neti, hapana, hii ni neti maalum pia yenye dawa ya kuua wadudu. Kwa hiyo mdudu yote hawezi kutua hapa akaishi, akitua hapa atakufa. Ni kama zile neti ambazo zimetibiwa na dawa, insecticide treated nets. Na yenyewe hii pia inakuwa imetibiwa na dawa. Kwa hiyo mdudu hawezi kutua hapa akaweza pengine kutaga mayai, atakufa mara moja.
Hujambo na karibu katika chaneli ya Ajefarms, mashambayanayotembea.
Karibu sana katika kipindi chetu cha maandalizi ya miche kwa kutumia tray maalum. Tray hizi kama unavyoziona ni tray ambazo zina vitundu vitundu, zina matundu 200 kila tray, na zinatumika kuoteshea miche na inakuwa rahisi kwako, pengine unataka kuotesha miche ya nyanya, miche ya pilipili hoho, kabichi, yoyote ile. Kwa nini tunatumia tray hizi? Ni kwa sababu cha kwanza kabisa ni uwepesi wa kusafirishika. Endapo unataka kuotesha hii labda nyumbani, alafu nije nisafirishe kupeleka shambani, itakuwa nyepesi. Lakini pia udhibiti wa magonjwa ambao katika hali ya kawaida vile vitalu vinavyoandaliwa miche usiwa kwenye udongo, lakini hii inaweza ikatunza ikahakikisha kwamba miche yako inakuwa salama na haiwezi kuambukizwa magonjwa kutoka kwenye udongo moja kwa moja. Na isitoshe tray hizi zinatumia udongo maalum, nasi Ajefarms tunakuletea udongo huu hapa, udongo ambao umeandaliwa kwa njia ambayo ni salama. Udongo unatokana na taka zilizooza na ambazo zimechakatwa kisha kusafishwa na kutolewa vijidudu. Na hivyo ukiotesha mbegu yako hapa, lazima germination, uwezo wa kuota, itaota 100% mbegu zote. Tunachofanya hatua ya kwanza ili kutumia tray hizi, utayari na udongo wako, ambapo kilo moja ya udongo huu iweza kutosha kwa tray moja. Kwa nitachofanya kwanza, nitaweka tray kama hivyo ulivyoona, alafu nitamimina udongo wangu. Huu ni udongo bandia, ama niseme udongo uliochakatwa kutokana na taka oza, sio? Alafu kisha kutolewa na kusafishwa, kutibiwa udongo wenyewe, na kisha uwe tayari kwa ajili ya kufanya nini? Kuoteshea mbegu zetu. Sasa nitasambaza ule udongo vizuri kwenye matundu yote 200, na maana tray moja inabeba miche 200 kwa sababu ni matundu 200. Kila tundu unaweza kuweka mbegu zako kama nitakapokuonyesha hapo hatua inayofuata. Na maana nitasambaza ile udongo wangu kote katika matundu yote kuhakikisha kwamba matundu yote yamepata ule udongo wenye virutubisho. Huna sababu ya kuongeza tena mbolea ukishapandia udongo huu. Nikishakuwa tayari nimesambaza udongo wangu katika ile tray yangu, naweza miminia maji kidogo kidogo kwa kutumia water can, kisha kwamba udongo ule na uloanisha, kuhakikisha kwamba unaloana. Waweza tumia gloves, kwa vaa gloves kwa ajili ya kujikinga, lakini udongo umetokana na takaoza. Kwa hiyo ukiamua ni wewe tu, kwa sababu si kama hauna kemikali udongo huu. Kwa hiyo unaona hapa tayari naanza kusambaza kuhakikisha kwamba kila tundu linapata udongo. Na maana mimi natumia mikono mitupu kwa sababu udongo huu hauna kemikali yoyote. Kwa hiyo ni salama, lakini kwa tahadhari pia ukitumia gloves, ukavaa gloves si mbaya. Kwa hiyo hapa nahakikisha kwamba matundu yote yameweza kuingia udongo vizuri. Nimeweza kusambaza udongo wote katika tray nzima. Hatua za muhimu sana hizi. Kama maji bado hajatosheleza vizuri, hakikisha unaongeza tena maji kidogo kuhakikisha kwamba, kwa sababu maji ni ya muhimu sana hata kufanya ile mbegu yenyewe iweze kufyonza yale maji na kuweza kuota. Bila maji mbegu haitaota. Kwa hiyo huyo unyevunyevu ndio unafanya mbegu pia iweze kuota. Lakini pia maji maji haya yanafanya udongo nilioweka ushikamane vizuri na kuingia kwenye tray vizuri. Unakuwa kama vile unaushindilia kidogo hivi. Sawa. Alafu hakikisha kwamba umesambaa kote kabisa. Tray nzima iko na kwa hiyo unaweka kiasi cha maji, isiwe tepetepe sana. Isiwe tepetepe sana. Naona? Kwa hiyo baada hapo nakuonesha hatua inayofuata. Isiwe tepetepe, iwe maji unyevunyevu kiasi, kwa sababu ukiweka maji mengi pia kuna hatari ya kuozesha mbegu badala ya kuziotesha. Lakini uzuri wake hizi tray kama nilivyokuonyesha hapo awali, tray hii nyuma kabisa zina vitundu, kwa hiyo maji yale ulioweka yatakuwa yanapenyeza kupitia vitundu vidogo vidogo hivi. Unaona, maji yatatoka yote, na mwisho wa siku utatakiwa kumwagilia kila siku maji kidogo kidogo. Ikae unyevunyevu, isiwe maji mengi ya kutuama. Akiwa mengi yanaweza yakaozesha mbegu zako badala ya kuziotesha. Kwa hiyo hapa tayari nimeweka udongo wangu vizuri, kazi ambayo unaweza kufanya bila kabisa kuhitaji jembe, tofauti na kile kama ningekuwa naandaa kwenye kitalu cha kawaida. Iko tayari hapa. Hatua inayofuata na kuja kupanda mbegu yangu vizuri muda si mrefu.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.
Ndugu mtazamaji, ukishakuwa tayari umeweka udongo wako na umehakikisha kwamba kila tundu liko na udongo pamoja na maji, vitu muhimu sana ambavyo utahitaji. Basi utakuwa na mbegu, na hii hapa ni mbegu. Mimi kwa hapa nitaotesha mbegu ya pasheni. Kitu ambacho nitafanya nakuwa na kamti kadogo au unaweza kuwa na penseli, kitu chochote ambacho kinakuwa rahisi kwako. Alafu unahakikisha kwamba kila shimo unatengeneza kama kila kishimo kile cha nani cha tray yako unaweza. Kwa hiyo mimi nimeweza kuamua kuweka mbegu moja moja, lakini unaweza kuamua kwa hoho mfano kaweka mbegu mbili mbili, ili moja isipoota basi nyingine yote. Kwa hiyo unaenda mstari kwa mstari, unaweka kishimo kidogo tu, unaona hata nchi moja ifiki, nusu nchi unaweka, unafukia kidogo au vipi, nusu inchi inatosha kabisa. Kwa hiyo utaona nitaweka mashimo yangu yote 200 nikiwa nimekaa hata sebuleni, kwa sababu si kitu ambacho kitachafua sana mazingira, ni kitu chepesi sana. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba mashimo yale ninavyoweka, alafu naifukia, nachimbua kidogo na kamti, naweka, nafukia. Unaona hapo, ukiweka nafukia kiasi kwamba sasa ile mbegu baada kwa mbegu ya pasheni inachukua almost wiki mbili ama wiki moja na nusu kuanza kuota. Sasa mbegu ya nyanya itaota ndani ya siku 3-4 hivi. Ya hoho vile vile, kwa hiyo zinatofautiana mbegu na mbegu. Kwa hiyo itabidi upate maelezo ya kujua hii inaota baada ya muda gani, ili usije ukasema mbona haijaota. Inawezekana muda wake haukufika, haujafika bado. Kwa hiyo nitaweka mashimo yangu yote mbegu moja moja, na Baada ya wiki mbili nitakuonesha hapa hali imekuwaje. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka Ajefarms Mashamba Yanayotembea. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube na ndio mara ya kwanza utazama vipindi hivi, hakikisha una subscribe na like na kushare video hii ili pengine uendelee kujifunza kadri tunavyoweka vipindi hapa YouTube. Hii ni Ajefarms Mashamba Yanayotembea, lakini pia unaweza ukatu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968 ili kupata tray hizi. Kwani pia tunauza mbegu hizi za pasheni na tray pamoja na udongo wa bandia. Ukiweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0743 812 853 utaweza pia kuwa umepata hizi tray, udongo pamoja na mbegu mbalimbali. Lakini pia tunavyo vitabu vya kilimo na ufugaji ambao ukivipata vitaweza kusaidia katika safari yako ya kilimo na ufugaji. Tunayo pia magrupu ya WhatsApp, lakini unaweza ukaziona fursa nyingi zaidi endapo utatembelea tovuti yetu kwa anwani ya www.ajefarms.com. Kule utaweza kuona fursa mbalimbali na kuona namna mbalimbali ya kuzitumia fursa hizi. Mara baada kuwa tayari umesia mbegu zako katika matundu yote 200, njia hii ni rahisi sana kama nilivyokuonesha. Itahitaji uwepo na mbegu, uwepo na tray zenyewe, tray ya namna hii, uwepo pia na maji kwa ajili ya kulowanisha ile udongo wako. Utahitaji kuwa na udongo bila shaka ambao nimekwambia faida za udongo huu ni kwamba umetibiwa udongo huu, lakini wenyewe udongo wenyewe una virutubisho vyote ambavyo unahitaji mmea. Kwa hiyo hauna haja kuongeza tena mbolea nyingine kusema kwamba niwekee kwenye udongo huu. Lakini pia njia hii nyepesi sana hufanyika bila kuhitaji jembe wala kuhitaji ardhi yoyote, kwa sababu unaweza ukaotesha pale pale nyumbani hata kama unakaa kwenye nyumba ya ghorofa. Na njia nyingine pia ni rahisi sana, baada ya kuwa miche hii umeotesha katika kitalu hiki cha kuhamishika, yani ni kitalu cha kuhamishika ama tray, ambayo baada ya kuota hii naweza nikaibeba kama ilivyo, nikaweza kusafirisha kutoka sehemu moja ambapo ilipo kwenda shambani, hata kwa mabasi, kwa namna yote ile. Zikawa kila tray imebeba miche yake 200, itapelekwa vizuri bila kuharibika. Na hata wakati wa upandikizaji utaona kwenye hatua baada ya wiki mbili au wiki tatu, kwa sababu hii miche itakuwa tayari kwenda kuoteshwa shambani baada mwezi mmoja. Utaona tunavyotoa humu itakuwa nyepesi, inatoa unaweka kwenye shimo bila kuhangaika tena mmea kwamba unarudi nyuma, unaendelea moja kwa moja, kwa sababu tunauchomoa. Nitakuonesha huko baada ya mwezi mmoja namna tutavyoitoa miche hii. Lakini jambo lingine muhimu sana ni kwamba tuna faida kubwa sana ya matumizi ya udongo huu, kwa sababu mwisho wa siku unakuwa umedhibiti magonjwa. Kwenye kitalu cha kawaida kwenye udongo kuna hatari kwamba kuna magonjwa mengi kama yale magonjwa ya minyoo, nematodes, yanashambulia mimea kwenye udongo, kwenye ardhi. Lakini udongo huu utakuwa umehakikisha kwamba una uwezo wa kutunza mimea yako bila kuambukizwa au kushambuliwa na wadudu mbalimbali ambao wako katika udongo wa kawaida. Sasa mara baada ya kuwa nimesia sasa mbegu zangu katika tray hii, kinachofuata nini? Hatua inayofuata nitakuwa na hii neti. Kama unavyoona hii net ni shade net ambayo ina uwezo kuzuia jua kwa 50%. Lakini kwa hiyo nitachofanya kwa hapa, hii shade net tunaona kama hivi, naweza nikaamua kuikunja mara mbili. Kazi kubwa sana ya shade net, na nikikunja mara mbili nafunika, naifunikia hiyo mbegu yenyewe. Kazi kubwa sana ya shade net hii ni kuhakikisha kwamba mbegu zangu nilizootesha humu hazipati maji moja kwa moja. Yaani ninapokuwa namwagilia nitatumia water can Au nani yoyote sprayer yenye kutoa maji kidogo kidogo, mithili ya mvuke. Kwa hiyo nitakuwa natumia either sprayer mkono au water can, nitaweza mwagilia hapa juu kila siku, na kabla ya kumwagilia lazima niweze kufunua na kuangalia hali ya unyevu. Kama naona kuna unyevunyevu, mmea ili mbegu yote inahitaji unyevunyevu, haihitaji maji mengi. Kwa hiyo kuna siku naweza kumwagilia na kuna siku ambazo nisiwezi kumwagilia kutokana na hali ya unyevu ya udongo wenyewe katika tray. Nitafunika hivi, alafu kisha nitakuwa nachukua hiyo sprayer ya maji kidogo yenye mvuke na nyunyizia hapa kila siku au kila baada ya siku mbili kutokana na hali ya hewa yenyewe hali ikoje. Na nikiona tu imeanza kuota nitafunua hii shade net. Unaiona hii shade net ni neti maalum. Sio kila neti, hapana. Hii ni neti maalum pia yenye dawa ya kuua wadudu. Kwa hiyo mdudu yote hawezi kutua hapa akaishi, akitua hapa atakufa. Ni kama zile neti ambazo zimetibiwa na dawa, insecticide treated nets. Na yenyewe hii pia inakuwa imetibiwa na dawa. Kwa hiyo mdudu hawezi kutua hapa akaweza pengine kutaga mayai, atakufa mara moja. Kwa hiyo hizi shade nets pia kama unahitaji pia kuzipata, tuko nazo Aje Farms. Hakikisha unatuandikia kwenye comment hapa chini ya video hii, tunaweza kukutumia popote mkoani kwa shade net, kwa maana kwamba mita moja ya shade net hii tunauza shilingi 6,000. Lakini pia ziko mbegu za pasheni kama nilivyokueleza, mbegu mbalimbali, lakini pia tray hizi na zenyewe pia tunaziuza kwa bei nzuri kabisa. Mathalan pengine kwa kila tray unaweza kuipata kwa shilingi 4,000. Lakini pia udongo huu bandia ambao tumeutumia hapa tunauza, ambapo kilo moja inauzwa shilingi 3,000. Inatokana na kiwango unachoagiza. Kama unaagiza kiwango kubwa zaidi, na bei bila shaka inapungua. Sasa nitaitunza hiyo katika eneo la kivuli. Yaani kwa hiyo sitaweka kwenye jua moja kwa moja. Nitaweka sehemu ambapo either ni chini ya kivuli, chini ya mti, nitaiacha pale pale, nitakuwa naangalia kila siku inaendeleaje. Mara baada ya kuota nitaondosha hii net, alafu nitahamishia tray hizi katika kitalu cha miche, kitalu ambacho pia kimefunikwa na shade net. Nitakuonesha katika hatua zinazokuja katika vipindi vijavyo, nitakuonesha mara baada ya kuota namna tunavyotoa neti hii, lakini jinsi ambavyo tutaihamisha hii tray kupeleka kwenye kitalu sasa nursery kwa ajili ya kuitunza iwe tayari kuisubiria. Kishaota inakaa, kwa mfano hii mbegu ya pasheni kiota tu itakaa takriban wiki 3 kwenye kitalu kile nursery, alafu baada hapo ndio tutaweza kwenda kuihamishia shambani. Hii ni Aje Farms, mashamba yanayotembea, tunakuletea madini kutoka mashambani. Hakikisha una subscribe na like na kushare video hii ili wakati ujao tunapoweka videos hapa YouTube uwe wa kwanza kuziona video hizi na kuweza kunufaika. Usikose kutuandikia chini ya video hii comment yoyote, maoni yako, lakini pia kuuliza maswali, tutaweza kujibu mara moja. Hii ni Aje Farms, mashamba yanayotembea. Tukutane baada ya wiki moja na nusu nikikuonesha hatua ya mbegu hii imefikia wapi mara baada ya kuoteshwa katika tray hizi maalum kwa kutumia udongo bandia ama udongo utokanao na maoza ya takataka, udongo ambao uko salama, na nitakuonesha uotaji wa mbegu hii mara baada ya siku 14. Karibu sana.